Saira ni pete ambayo alipewa na majini na mfalme wa majini ambaye anaitwa Zuhura.
Jeshi la watu 100 wanatusumbua mtu mmoja. Sasa leo ndio mwisho wako, leo ndio mwisho wako. Umeyakanyaga, umeyakanyaga, yaani umeyakanyaga. Umepigaje hapo?
Sonwabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa.
Usikae, kuna mkojo hapo. Kuna mkojo hapo, usikae.
Mkojo umetoka wapi?
Wewe acha tu. Nimekanyaga. Yule ndugu yako, yule ndugu yako yule.
Lakini mimi si nilikwambia achana naye yule mtu. Lakini mbona una kielele kiasi hicho? Na ndio maana nimekaa nyumbani, kuna ishara zimekuja kwamba kuna mtu ana tatizo, kumbe ni wewe. Lakini mbona unakuwa na kelele wewe? Sasa wewe sasa amekukuta kukukuta huko. Utakufa wewe mbwa wewe. Mimi yani mkuu wako na uchawi kukushinda wewe, alafu unajitia kelele. Kwa nini unafanya hivyo lakini? Achana naye. Sasa ugulia maumivu yako hapa.
Sonwabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa mahluleka.
Mpemba. Nimekuja kwako Mpemba, naomba unisaidie.
Nilikwambia kwamba mkuu wako hana nguvu ya aina yoyote ile.
Nini kwanza kimekukuta?
Yule mkuu wangu yule ana ndugu yake, inabidi tumtoe kikoa. Sasa yule ndugu yake hatari, yani ni kama ni mchezaji yule akabiki yule, si Pacome yule akabiki.
Hamna kitu kitakachonishinda, wapo hapa. Nimetoka Zenji, magharibi, kaskazini, kusini, wote wako hapa. Si unataka msaada wangu?
Naomba unisaidie.
Ngoja niende ndani alafu nije.
Sawa, nitashukuru sana Mpemba.
Washangaa nini weye? Mimi ndo Pemba la Upembani. Waiona hii? Hii yaitwa samaki nyota. Nimeipata kule bahari ya saba chini. Babu yangu Daluesh anipatia hii. Sasa ngoja naenda mfata huyu anayejiona yeye kingunge kaitawala hii dunia yote. Sasa namfata muda huu. Na ngoja uone. Mimi si saizi yako, takupelepweta bule. Mimi si saizi yako, ntakupwelepwe. Sasa wacheka nini we?
Zaliliko.
Zaliliko mwenzako kule nilikotoka. Nishampa vidonge vyake.
Aibu naiona mimi hapa.
Eti aibu hayo. Ha! Mwenzako nimeshampa vidonge vyake na nimemwambia mimi si saizi yake, tampwelepweta bule. Sasa mwenzako kaelewa hivyo hivyo. Ishatoka bahari ya saba, chai wa Kipemba, Pemba la Upembani walijua we, baki na yako.
Sonwabile
Shehe, mimi nimekuja yani nataka niulize ile swala vipi umefikia wapi? Maanake naona siku zinakwenda, afu isitoshe kule Kilingeni mimi yani wanazidi kunihamasisha yani. Wanasisitiza sana swala la kikoa. Kwa hiyo sijui umefikia wapi yani.
Ndugu yangu, lile swala lako nalifahamu na tunalifanyia kazi. Unajua kupambana na majini si issue ndogo, lakini kwa kuwa limefika kwangu ili jambo ni dogo sana, kwa sababu sisi binadamu ndo wamiliki wa haya majini. Sisi tumeumbwa tuongoze haya majini, kwa hiyo jini halina nguvu kwangu.
Sawa, manake naona siku zinaenda, afu isitoshe kuna mwenzangu yani kashadhurika tayari, unaona. Na ndio maana nimekuja kwako hapa. Naomba unisaidie shehe.
Hauwezi ukashindwa nguvu na kitu kisichoongea, eti pete ya Saira. Kwa hiyo ili swala mimi nalifanyia kazi kabisa, na huyu malkia wa pete kwangu ni mtoto mdogo sana. Kwa hiyo niachie usiku wa leo, huyu mtu hatoboi.
Unasema kweli?
Naam ndugu yangu, usiku wa leo huyu mtu hatoboi, anakuwa kashapotea katika dunia.
Nitashukuru sana shehe. Naomba unisaidie.
Wewe kuwa na amani. Hii kazi ishafika kwangu, basi mimi naimaliza.